Tutapataje kuwa na imani ya kweli? Tutapataje kujua imani ya kweli? Na tutapataje kujua dini ya kweli haswa kwa dunia ya leo? Na mimi nina kibarua hapa jioni ya leo kuchunguza kuhusu Ukristo na Uislamu kidogo tu, kuangalia ni nani anasema ukweli, maana haiwezekani yote yapate kuwa sawa. Na ningependa kuonyesha ni kwa njia gani ambayo Wakristo na Waislamu wanaweza pata wokovu ili wapate kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa msomaji,
Mwalimu,
nisaidie kwanza kitabu inaitwa kitabu cha Waefeso 4:5 inasemaje?
kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4 mstari wa 5.
Inasemaje Biblia? Inasemaje?
Wacha nifike pale mwalimu.
Fika taratibu.
Waefeso 4 mstari wake wa 5, Biblia inasema Bwana mmoja,
Twende. Biblia inasema tuna Bwana mmoja, pia tuna imani moja, pia ubatizo mmoja, alafu naye,
imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
alafu na katika yote barikiwa. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tuna Mungu mmoja, na ni kweli, kwa sababu ukiangalia kila dini wanakubali kwamba kuna Mungu mmoja aliye juu mbinguni. Sasa inategemea ni Mungu gani wanasema. Sasa kama Wakristo wote wanakubali kwamba tuna Mungu mmoja ambayo tunamtumikia wote, sasa hivi nikianza kutembea hapa kuangalia, kuwauliza maswali, kila mmoja atakubali kwamba kuna Mungu mmoja. Biblia ikasema hivi ya kwamba tuna Bwana mmoja ambayo sisi kwa Wakristo tunakubali huyo ni Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo aliye yani Mwokozi wetu. Na Biblia inasema pia imani moja. Sasa kwa imani ndio shida inatokea. Maana kwa dunia leo hakuna imani moja. Kuna imani mbalimbali. Ukiangalia Kristo wana imani yao, ukiangalia wana imani yao. Na kwa sababu ya mchanganyiko huo, wanadamu wamefika mahali wamenyamaza, wakasema kila mtu ana imani yake. Unaona, unapohubiri Injili anakuambia usije ukanisumbua, achana na imani yangu. Lakini siku leo bado tuchunguze kidogo. Imani inapatikana kwa njia gani? Na tutauliza vitabu vyote, tutauliza Biblia na tutauliza pia Qur'ani. Sisi ni watu ambayo tumesoma soma Biblia na kwa uwezo wa Mungu pia tukachunguza dini ya Kiislamu, tukachunguza Qur'an na hadithi zao, ili tuangalie, je, inawezekana wana ukweli ambayo inawezekana wanadamu wategemee ili wapate kuingia uzima wa milele? Msomaji, nisaidie kitabu cha Warumi 10:17 inasemaje?
Mwalimu, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
inakuja kwa neno la Kristo. Kulingana na Biblia, kumbe imani inakuja kwa kuchunguza Biblia, inakuja kwa kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo. Kwa hiyo ili mtu aseme ana imani ya kweli, ni lazima achunguze kwenye Biblia. Ni lazima imani hiyo ipatikane kwenye neno la Mungu. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni wa dini gani, lazima tuchunguze Biblia kuangalia kama tuna imani ya kweli. Pia tunapoendelea nitakuonyesha Wakristo. Kuna pia naye Wakristo wanasema wao ni Wakristo lakini hawana imani ya Biblia. Wana imani ya madhehebu, wana imani ya wanadamu. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 2:4 na 5.
Mwalimu, Wakorintho wa
2:4 na 5 inasemaje?
kwanza 2:4 na 5, Biblia inasema neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima
Biblia inasemaje? Twende. Haiko kwa maneno ya hekima.
yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima
Teremka chini. Kwa nini? Mungu anatuonya, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima.
ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Twende. Kwa hiyo Mungu anatuonya ya kwamba tusije tukawa na imani ya wanadamu, tusije tukawa na imani ambayo inapatikana katika hekima ya wanadamu. Sasa wapendwa, sikiliza, inafika wakati ambapo tunahitaji kujichunguza mwenyewe, maana sijaona mtu anashikwa na pingu na askari kupelekwa kanisani. Unaona, ni lazima ujichunguze mwenyewe, uangalie kama una imani ya kweli ama imani yako imekuwa ukifuata miaka mingi lakini hautapata uzima milele. Sasa kulingana na Biblia tunapata imani wakati tunasikiza neno la Mungu. Hebu tuwaulize pia na Waislamu wanasemaje kuhusiana na imani? Wanapata imani yao wapi? Alafu tupate tuchunguze. Nisaidie kitabu cha Qur'an 8 mstari wake wa pili inasemaje?
Qurani 8 mstari wake wa pili Al-Anfal inasema hakika wanaoamini kweli
Inasemaje? Twende. Hakika wanaoamini kweli
ni wale ambapo wanapotajwa Mwenyezi Mungu
ni wale ambao wanavyotajwa Mwenyezi Mungu.
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
Twende. Wanaposomewa aya za Qur'ani ama aya za Allah,
huwazidishia imani, huwazidishia imani.
ati wanapata nini? Wanapata imani. Pia wanakubali kwamba kusoma vitabu ndio imani inapatikana. Kwa hivyo ukipata Mkristo wa kweli ni yule ambaye anasoma vitabu, anasoma Biblia. Na anaposoma Biblia, jinsi tulivyosoma kwa Yakobo 1:22, anakuwa mtendaji wa neno. Hii Qur'an inasema kwamba Waislamu wa kweli ni wale ambao wanasoma Qur'ani, aya za Allah, alafu wanazifuata. Sasa siku leo tuchunguze, maana wanakubaliana, wanasema kwamba imani inapatikana kwa kusoma vitabu. Sikiliza mpendwa ambaye unanisikiliza, nimeweka hii ili upate kuelewa. Tunapotumia hapa ni vitabu, tunasoma vitabu ili wanadamu wapate kuelewa ni nini ambaye Mungu anataka. Sasa leo ukiangalia kuna dini mbili kubwa sana duniani. Kuna dini ya Uislamu na kuna dini ya Ukristo. Sasa hebu tuangalie, maana yote mbili haiwezekani iwe sawa. Yaani kuna moja ambaye ni ya kweli, kuna moja ambaye si ya kweli. Kwa nini? Msomaji, kwa mfano kama Wakristo, nisaidie, inaitwa Yohana 3:16 inasemaje?
Kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 16.
Soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
akamtoa mwanao wa pekee
ili kila mtu amwaminie
ili yeyote ambaye atamwamini asipotee na nini?
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Na nini? Basi kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu wa Kristo aliupenda ulimwengu. Anaposema ulimwengu, anamaanisha wanadamu wote, haijalishi ni nani, ametupenda wote, na akamtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akaja akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo imani ya Kristo inajengwa kwa hoja kwamba Yesu mwana wa Mungu na alikuja akafa kwa ajili yetu ili ya kwamba tupate kuokolewa, na hakuna wokovu mtu asipoamini hilo. Msomaji, Yohana wa kwanza 5:5 inasemaje?
Mwalimu, kitabu cha Yohana wa kwanza 5:5, mwalimu, acha nifike pale.
5:5 inasemaje? Fika pale taratibu.
5:5 inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa nini? Oh, kumbe anayeshinda ulimwengu ni yule ambaye anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka.
Mstari wa 6 inasema ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Twende. Twende. Yesu Kristo. Piga 4:14 kitabu cha Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa 14, nzuri hii inasema na sisi tumeona kushuhudia ya kuwa
Inasemaje? Na sisi tumeona kushuhudia kuwa
Baba ametuma mwana kuwa mwokozi
Baba alimtuma mwana kuwa Mwokozi.
wa ulimwengu.
Oh. Biblia inasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na amekufa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo kulingana na imani yetu, kulingana na imani ya Biblia, hakuna mtu ambaye atapata wokovu bila kumkubali mwana wa Mungu. Sasa tuangalie Waislamu nao inakuwaje? Msomaji, ni zaidi ya Qur'an 6:101.
Mwalimu, Kurani 6:110.
110 akia hapo. Twende. 101.
6:101.
Inasemaje?
6:101, acha nifike pale mwalimu.
Taratibu.
6:101 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Inasemaje Karimu? Sasa Mungu wa Waislamu anasema, yani Mungu ndiye muumba wa nini? Twende.
Inamakinikaje
Inawezekanaje na mwana?
awe na mwana bali hana mke?
Sikiliza. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya wanadamu wote, ambaye ndio peke yake anapatikana wokovu, Waislamu wanasema hapana, yeye si mwana wa Mungu. Kwa hivyo inawezekana kwamba hizi imani si sawa, maana haiwezekani yani yote ikuwe sawa. Mmoja anasema Yesu ni mwana wa Mungu ambaye anaokoa ulimwengu, na imani nyingine ama dini nyingine inasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna tofauti. Kwa hivyo kuna tofauti. Kwa hivyo lazima tuchunguze inakuwaje, ni wapi tuna ukweli, ni wapi tunapata ukweli. Maana Wakristo wanamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, na wanaamini kwamba ili wapate kuokolewa ni lazima wamwamini Yesu Kristo. Lakini Waislamu nao wanamkataa Yesu na wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanamkubali yeye. Kwa hivyo kuna watu wawili hapa. Sisi wote ni wanadamu. Unajua mara nyingi unapoona Mkristo anapoona Muislamu ama anapoona mtu mwingine ambaye ana imani tofauti, huenda anakuwa na chuki katika roho yake. Hiyo haistahili kuwa hivyo. Maana sisi wote ni wanadamu. Sisi wote tuna nyama na damu. Sisi wote tunakula, sisi wote tunaishi, na sisi wote tunaisha kufa. Kwa hiyo hiyo ni kitu moja ambayo unastahili kuelewa ya kwamba sisi wote ni kama ndugu. Unaona? Ila yale ambayo inatutenganisha ni imani. Na kuna kitu moja ambayo ningependa kuonyesha pia. Kuna kitu moja ambayo tunao wote. Kuna kitu moja ambayo imetuadhiri wote, wanadamu wote. Haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo. Nini hii imetuadhiri wote, msemaji?
Mwalimu,
Warumi 3:23.
Warumi 3 mstari wake wa 23 inasema,
23. Kuna kitu moja ambayo imetuangamiza wote, ambayo tunahitajika kuokolewa kwayo. Inasemaje?
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Anasema wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapoangalia kwa makini sana ni kwamba dhambi imetuadhiri wote. Dhambi, wapendwa, ni hatari. Dhambi haijalishi wewe ni Mkristo, dhambi haijalishi wewe ni Muislamu, borake wewe ni mwanadamu, umetekwa na dhambi. Na kwa sababu tumetekwa na dhambi, msomaji, nisaidie kitabu cha Ayubu 14:1 na uruke mstari wake wa 4.
Mwalimu, kitabu cha
Yaani kuna shida moja ambayo tuko nayo wote, yaani sisi wote ni wagonjwa, kuna kitu ambacho tunahitaji. Ikiwa ni Mkristo, ikiwa ni Muislamu, wote tuna ugonjwa moja ambayo tunahitaji suluhisho wote. Inasemaje?
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Sikiliza, kama umezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi.
siku zako za kuishi si nyingi. Mstari wake wa 4.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Twende. Alafu hapana awezaye.
Hapana awezaye.
Kwa hivyo anasema kwamba kumbe tuna shida moja ambayo ni dhambi. Na ukiangalia katika watu hao wote, Wakristo wametekwa na dhambi pia, wanaathiriwa na dhambi, na Wakristo wanahitaji kuokolewa kutoka kwa hiyo dhambi. Waislamu pia nao wametekwa na dhambi, wanahitaji kuokolewa kwa dhambi. Kwa hivyo wanadamu wote wanatafuta njia ya kuokolewa, kila mmoja wetu. Lakini sasa inakuwa ni kwa njia gani ambayo tunaokolewa? Hiyo ndio tofauti. Msomaji, nisaidie kitabu cha Yeremia 13, nipigie 23.
Mwalimu, kitabu cha Yeremia 13 mstari wake wa 23 inasema, je, mkushi anaweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake?
13:23. 23. Inasemaje? Je? Twende. Alafu
Kama aweza, ndipo na nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Yaani anasema wanadamu wote kwa sababu wamezoea kutenda mabaya, wote hawana uwezo wa kujiokoa. Yaani peke yao. Yaani wewe kama Mkristo hauna uwezo wa kujiokoa katika dhambi. Wewe kama Muislamu hauna uwezo wa kujiokoa katika dhambi. Sasa ikiwa hivyo, tunaweza kuokolewa kwa njia gani? Hebu tuanze na Wakristo. Ni kwa njia gani ambayo tunaweza pata wokovu? Nisaidie kitabu inaitwa Mathayo 1:21 inasemaje?
Naye atamzaa mwana, naye watamwita jina lake Yesu,
Naye atamzaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu.
kwa kuwa ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao.
Nini? Kwa hivyo kumbe tunahitajika kuokolewa kutoka kwa dhambi. Na Anasema aliye na uwezo wa kutuokoa kutoka kwa dhambi anaitwa Yesu Kristo. Hebu tuangalie, tuulize Waislamu, je, ninyi mnahitaji kuokolewa ama mko sawa mkiwa na dhambi? Msomaji, nisaidie Qurani 2:21.
Mwalimu, Kurani 2:21 Inasema, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale waliokuwa wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
21. Inasemaje? Inasemaje? Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Twende. Nini? Oh, kumbe pia wanasema ya kwamba kumbe Waislamu pia wanataka wokovu. Kwa hivyo kila mwanadamu katika dunia hii anataka wokovu, lakini kulingana na Wakristo, wokovu inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Wokovu haipatikani kwa mwanadamu. Lakini Waislamu kwao wanamfuata mtu anaitwa Muhammad. Unaona? Sasa tutachunguza, je, kati ya Yesu na Muhammad ni nani aliye na uwezo wa kutuokoa kutoka kwa dhambi? Jambo la kwanza, Yesu ndiye aliye na uwezo wa kutuokoa. Kwa nini? Msomaji, wacha tuangalie kwa nini ana uwezo wa kutuokoa.
Na mwalimu.
Nisaidie kitabu inaitwa Waibrania 4:15. Inasemaje?
Nne ngapi?
Ile 15 Waibrania.
4:15 yasema,
Twende.
kwa kuwa hamna kuhani asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
Twende. Yesu alijaribiwa sawasawa katika mambo yote bila kufanya.
bila kufanya dhambi.
Kwa jambo la kwanza, maana tumeingia wote shimo moja, na shimo hiyo ni ya dhambi, na tunahitajika kuokolewa kwayo. Yesu Kristo kwa sababu hakufanya dhambi yoyote, ana uwezo wa kutuokoa kutoka kwenye dhambi. Msomaji, tuangalie shahidi wa pili, Petro wa kwanza 2:21 hadi 22. Yaani Yesu Kristo alikuja akaishi hapa duniani na hakufanya dhambi, na kwa sababu hiyo ako na uwezo wa kutuokoa kutoka kwa dhambi. Inasemaje?
Petro wa kwanza 2:21 inasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Barikiwa. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Twende.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yesu hakufanya dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja kwanza akaishi hapa duniani. Yaani hata kabla hajakufa msalabani, Yesu alikuja akaishi, na alipoishi hapa duniani hakufanya dhambi yoyote. Kwa hivyo inaonekana kwamba Yesu kwa sababu alishinda dhambi. Alishinda dhambi. Hebu nisaidie Warumi 8:3. Alishinda dhambi katika mwili. Kwa hivyo ana uwezo wa kukuokoa katika dhambi. Kwa hivyo haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni Muislamu, Yesu Kristo utakapomwamini ana uwezo wa kukuokoa kutoka kwa dhambi. Inasemaje?
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Twende. Teremka. Mungu kwa kumtuma mwanao mwenyewe.
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
Twende. Na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili ili
ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi.
barikiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja akachukua mwili wa mwanadamu na akaishi kama mimi na wewe, na alipoishi kama mimi na wewe akashinda dhambi. Wapendwa, Yesu alikuja akaishi katika dunia hii na alishinda dhambi. Kwa hivyo kwa sababu hiyo tuna hakika kwamba ana uwezo wa kutuokoa kwenye dhambi. Kwa nini? Maana yeye hajanaswa na dhambi, yeye hakufanya dhambi. Msomaji, hebu tumchunguze Muhammad naye, maana pia naye aliishi kwa dunia hii, maana Waislamu wanamfuata.
Nipo
Je, yeye alifanya dhambi ili aweze kutuokoa kwa dhambi ama vipi? Ni zaidi ya Qur'an 47:19.
Qurani 47:19.
Inasemaje?
47.
Barikiwa. 47:19.
Qurani inasema hivi, 47:19 inasema hivi: jua ya kwamba Hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi. Twende. Jua ya kwamba Muhammad anaambiwa hakuna abudiwaye ila Mwenyezi Mungu. Twende.
Naomba magufira, yani msamaha, kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume
Yaani omba msamaha kwa dhambi zako wewe Muhammad na kwa dhambi za Waislamu wanaume
na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
na nini? Anajua nini? Bas, kwa hivyo anasema kwamba Muhammad alipokuwa kuishi kwa dunia hii alifanya dhambi, na Waislamu pia wakafanya dhambi, na Wakristo pia walifanya dhambi. Kwa hivyo swali ndogo ambayo ningependa ujiulize kwa akili yako, mtu aliyefanya dhambi ana uwezo wa kukuokoa kutoka kwenye dhambi hiyo? Ni kama mtu mko shimo moja wote, mmeingia wote kwenye shimo moja, halafu mnataka kuokolewa kutoka kwenye shimo.
Na alafu anakuambia atakutoa.
Anakuambia atakutoa kwenye shimo na ako ndani ya shimo, yeye mwenyewe hajajitoa. Unaona, ni Yesu Kristo, yeye ako nje ya shimo hiyo, ako hajafanya dhambi. Kwa hivyo Yesu kwa sababu hajafanya dhambi ndiye aliye na uwezo wa kutuokoa kwenye dhambi. Hebu tuangalie shahidi wa pili 48:2 Qur'an inasemaje?
48:2.
Inasemaje?
Al-Karim.
Al-Karimu, barikiwa.
Inasema hivi 48:2 inasema, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
Twende. Ili Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako Muhammad yaliyotangulia na yanayokuu.
na yanayokuja.
Basi kwa hivyo ni shahidi kabisa kwenye Qur'ani ya kwamba alifanya dhambi, na aliyefanya dhambi anahitajika kuokolewa kwenye dhambi hiyo. Kwa hiyo kwa hakika, kwa hiyo point ya kwanza ni kwamba Yesu hakufanya dhambi, na kwa sababu alifanya dhambi anaweza kutuokoa, anaweza kutuokoa na anaweza kutuokoa kwenye dhambi. Hebu Qur'an inasema nini mtumishi kuhusu Yesu? 19:19 Suratul Maryam
19:19 Sura ya Mariamu.
inasemaje? Twende.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu, hakika mimi
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ni mjumbe wa Mola wako,
ili nikupe mwana mtakatifu.
ati nikupe mwana
Mtakatifu.
Basi kwa hivyo hata Qur'ani Yesu ni mtakatifu. Yaani mtakatifu manake hakufanya dhambi yoyote wala haikupatikana hila katika maisha yake. Kwa hivyo kwa kigezo cha kwanza hiyo, Yesu Kristo ana uwezo wa kutuokoa kwenye dhambi. Kwa hivyo Wakristo na Waislamu tumwamini Yesu Kristo kwa sababu ndiye aliye na uwezo wa kutuokoa kwenye dhambi. Sasa hiyo ni point ya kwanza. Yesu Kristo alikuja akaishi maisha ya wanadamu, lakini hakufanya dhambi. Hebu tuangalie kigezo cha pili. Msemaji, rudi Petro wa kwanza 2:2, tumepiga anza 22 hadi 24. Inasemaje?
Petro wa kwanza 2:22, maandiko yanasema hivi, yeye Yesu hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
2:22 inasemaje? Yesu hakufanya dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yesu alipotukanwa hakurudishwa matukano, alipoteswa hakuogofya, alijikabidhi kwake yeye Twende.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
Yesu Kristo mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
Asante. Kwa hivyo angalia Yesu Kristo tena baada ya kuishi na kushinda dhambi, tena akakufa msalabani, ili kwamba yeyote ambaye anaamini kwamba Yesu amekufa msalabani atapata wokovu. Sasa swali, kwa nini Yesu alikufa? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 3 inasemaje na wa 4?
Wakorintho wa kwanza Andiko linasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
15:3 inasemaje? naliwatolea ninyi hapo mwanzo
yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
barikiwa, twende, ya kuwa Kristo alikufa kwa nini?
Kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko.
Na ya kuwa Kwa hivyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako, yaani ya kwamba alikufa ili uokolewe. Kwa hiyo kando na kushinda dhambi katika mwili huu wetu, tena Yesu Kristo akaenda msalabani akakufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili ya kwamba upate uzima wa milele, ili ya kwamba upate uzima wa milele. Kwa hivyo yeyote leo ambaye anaamini Yesu amekufa na akafufuka, wapendwa, anapata uzima wa milele. Msomaji, Warumi 10:9.
Nipo.
Warumi 10:9.
10:9 inasemaje?
Paulo anaandika anasema hivi, 10:9 Warumi inasema hivi, kwa kuwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Wacha aseme. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
alimfufua katika wafu, oh, utaokoka.
utaokoka.
Kwa hivyo Wakristo wokovu wao umejengwa kwa maisha ya Yesu kuishi na kushinda dhambi na pia kukufa kwake msalabani ili wapate wokovu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba Waislamu pia kando na kumkataa Yesu kama mwana wa Mungu, pia wamekataa kifo ya Yesu. Leo hamwezi kaa katika klasi moja na Muislamu anajifunza kwamba Yesu amekufa. Hiyo hawakubali. Piga 4 Korani 4:157. Hata kama haisemi amekufa, hajakufa, lakini pia wanaitumia tu hiyo haya kusema kwamba Yesu amekufa. Yaani wanaikataa. Lakini Biblia inasema yeyote ambaye hajakubali Yesu amekufa na akafufuka, anasema ya kwamba atapata uzima wa milele. Nasemaje?
Qurani 4:157.
Piga hiyo, inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Na kwa ajili ya kusema kwao, kuna watu wamesema tumemuua Yesu mwana wa Mariamu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, bali hawakumuua
Twende. Wakasema hali hawakumuua
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali Oh, unasikia? Kwa hivyo wanaposoma haya hiyo, tutarudi baadaye kuangalia vizuri. Wanasema Yesu hajakufa. Unaona? Kwa hivyo leo Wakristo wakipatikana mahali moja na Waislamu watakuwa wenye kubishana. Wakristo wanasema Yesu amekufa, Waislamu wanasema hapana, hakukufa. Unaona? Wakristo wanasema Yesu alikufa na akafufuka, Waislamu wanakataa hiyo. Lakini Yesu Kristo ukiangalia kwa hakika alikufa msalabani na akafufuka msalabani na akashinda mauti, ili ya kwamba yeyote ambayo hatamkubali yeye kama mwokozi wa maisha yake atapata wokovu. Msomaji, nisaidie kitabu inaitwa Waibrania 2, nisaidie mstari wake wa 9, inasemaje?
Nipo Waibrania 2:9, maandiko yanasema, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti
Twende. Maandiko yanasema tunamuona Yesu Kristo, twende, yaani Yesu ya kwa sababu ya maumivu ya mauti
amevikwa taji ya utukufu na heshima,
amevikwa taji ya utukufu na heshima,
ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu,
ili kwa neema ya Mungu Yesu akakufa akaionja mauti kwa ajili ya kila nani?
kila mtu.
Kila mtu. Kwa hivyo mpendwa, haina haja ukufe kifo ya pili, kwa sababu Yesu Kristo alikufa na akakufa badala yako, yaani akaonja mauti kwa ajili yako. Unaona? Kwa hivyo alikufa. Sasa alipokufa kuna kitu Yesu alishinda. Kuna kitu Yesu alishinda. Msomaji, nisaidie kitabu inaitwa Wakorintho wa kwanza 15, piga mstari wake wa 20.
Naam.
Kuna kitu alishinda, na kwa sababu alishinda ana uwezo wa kutuokoa. Inasemaje?
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa hebu tuanze kwanza, tuanze kama amekufa alafu turudi hapo kwanza, sio msomaji? Hebu tuanze mambo ya kifo kwanza ili itakuwa rahisi kuelewa. Hebu nisaidie Yohana 14:19 kama sijakosea.
Yohana 19:19.
19 10 na ngapi?
19.
Twende.
Inasema hivi, aya ni ile ya nambari 30.
Twende hiyo.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, Yesu akasema imekwisha, akainama kichwa,
alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
akasalimu roho yake.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, walimwomba Pilato miguu yao isivunjwe, wakaondolewa.
Twende. Teremka chini. Twende.
Lakini walipomjia Yesu
Walipomjia Yesu Kristo na kuona kwamba
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kufa.
ati Yesu amekwisha, Yesu amekwisha kufa. Kwa hivyo jambo la kwanza, Biblia imeonyesha wazi ya kwamba Yesu alikufa. Baada ya kufa nini kafanyika? Luka 23 piga mstari wake wa 52 nasemaje?
Yesu akawaambia wakuu wa makuhani.
23:52.
Ndio hiyo, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani, Oh, samahani.
Uko wapi mtumishi? Mtu huyu alikwenda kwa Pilato, twende.
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Aka ambalo haja. Kwa hivyo akakuja kwanza akamchukua akamweka ndani ya kaburi. Twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Ilikuwa